Ni wiki mbili possibly, kwa sababu nadhani ile picha ilikuwa ni ya tarehe 30 Oktoba, ni kama wiki mbili. Niliposti picha kumtakia Mheshimiwa Rais heri ya siku ya kuzaliwa. Nadhani nilifanya siku ya kesho yake kwa sababu nadhani tarehe 29 possibly ndio ilikuwa ni birthday yake. Mimi kama kazi yangu ambao wengi mnaonifahamu mnaijua, kwa sanaa yangu ni ya ucheshi pamoja na acting. Siku zote huwaga sipendi kufanya mambo kawaida. Yaani huwaga napenda nifanye kitu cha tofauti sana kulingana na jinsi ambavyo nafikiria mimi ili kuweza kufikisha sanaa, kwa sababu sipendi kuwa kama watu wengi sana wanaofanya sanaa hii. Kwa hiyo huwaga napenda sana kulifanya jambo ambalo nalifanya liwe na utofauti kidogo kwa kutumia sanaa yangu mimi ya ucheshi. Kwa hiyo siku hiyo nikaamua kubadilisha picha ya Mheshimiwa Rais kwa sababu najua kiti cha urais ni kikubwa sana na kina kazi nyingi sana. Na ili uweze mtu hata kusherehekea birthday yako, sidhani kama ukiwa Mheshimiwa Rais unaweza kuifanya kwa siku hiyo, kwa sababu utakuwa hata katikati unataka tu upulize tu keki, unasikia kuna fatigue imetokea, inabidi uachane na ile keki ukimbizane na mtu mwingine huko. Kwa hiyo ndani ya siku hiyo hiyo nitafanya sanaa yangu tofauti, kubadilishana na mheshimiwa nafasi kwa siku hiyo tunafanyaje? Basi inabidi mimi nikae kwenye nafasi yake na yeye akae kwenye nafasi yangu. To which nikatumia picha yangu ambayo inatumika kwenye nani ya BSS ambayo ndio ilikuwa ndio picha yenyewe ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya posters. Nikasema ngoja nimuingize kwenye nafasi yangu, labda leo atulie, au kama mimi, alafu na mimi nichukue nafasi yake ambayo ni nzito sana. Kwa hiyo nikabadilisha, nikachukua kichwa changu mimi nikaweka kwenye mwili wake na yeye kwenye picha yake, Kwenye picha ya mwili wake. Yes, kwenye picha ya mwili wake. Sasa shukrani, shukrani. Na nikafanya vingine kwenye picha yangu vile vile. Yote hii ilikuwa ni kwa nia nzuri. Ilikuwa ni kwa nia kuweza kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa, na nikaandika kwa siku moja tumebadilishana kazi ili aweze kusherehekea siku yake kwa amani. Kwa sababu kazi ya urais tunajua ndugu yangu, yani ina mambo mengi. Lakini ambalo sikutegemea mimi ni miscommunication ambayo inaweza ikatokea kama ilivyotokea, ikasababisha mimi kuitwa kituo cha polisi, na kama siku ya kwanza nilivyoitwa nikafika kesho yake nikaitikia wito kwa sababu hamna ambaye yuko juu ya sheria. Nikafika kwenda kusikiliza yaliyopo. Nimefika pale, nimefika tu nikaambiwa niko chini ya ulinzi. Baada ya kuambiwa niko chini ya ulinzi, nashukuru kuna vitu ambavyo nilikuwa nasubiri kusikia kwa polisi na nikavisikia kweli, vikasema pale. Nikamwambiwa lazima mtu ukishikiliwa lazima uambiwe haki zako. Kama raia, na una haki ya kufanya nini na kutokufanya nini, ili usije ukajaribia wewe hata kile ambacho kinatakiwa kutokea ukakizidishia matatizo. Kashukuru polisi wakanisomea haki zangu pale, wakaniambia niko chini ya ulinzi. Ni mara ya kwanza kwa mimi kuwa chini ya ulinzi. Labda kama nishaikuwa chini ya ulinzi bila kujua, maana mahusiano yetu ya mapenzi bado unaweza kuwa uko chini ya ulinzi na hujui. Kwa hiyo nikawekwa chini ya ulinzi pale, nikachukuliwa simu yangu, nikamwambia ndio simu umetumia, kwa simu yangu ikachukuliwa. Nikawekwa pale, nikaambiwa sasa itabidi kufanyiwa uchunguzi nyumbani kwangu. Nikauliza kwa nini tunaenda kufanya uchunguzi nyumbani kwangu, kwa sababu posti tumeweka moja kwa moja. Wakaelezea kwamba vifaa ulivyotumia wewe ndio vinatakiwa kufanya nini? Kuchukuliwa. Kwa hiyo kuna vifaa gani umetumia kwa ajili ya kutengenezea ile picha? Kaambia nimetumia kompyuta yangu, nimetumia na simu yangu. Kwa hiyo nikawekwa pale chini ya ulinzi, nikasomewa mashtaka kifungu cha 16 na 15 cha cyber crime. Nikaambiwa kwa sasa sio kesi. Hiyo ni kitu ambacho naweza nikawataarifu mapema kwamba sio kesi, bali kuna jalada la uchunguzi unaofanyika. Kwa hiyo limeshafika kwa mwanasheria wa serikali, ndo atasema kama kuna kesi ya mimi kuweza kupelekwa mahakamani au la. Hilo ni jambo ambalo tutaweza kulijua tarehe 18. Nadhani itakuwa tarehe 18 Jumatatu, si ndio? Kwa ndio kitu ambacho tutaweza kwenda kukifahamu. Kwa hiyo katika siku hizi kadhaa nimeweza kuwa na utulivu kuweza kujua ni kitu gani kinachoendelea, kwa sababu wote tunajua, wengi wetu tunaweza tukawa tunafanya mambo katika nia njema, lakini hauwezi ukajua kwamba either umekosea, umevuka mipaka, hujavuka mipaka. Ni mambo ambayo yanatokea kibinadamu. Sasa mimi kuwaita nyinyi ni kwa sababu katika Sanaa yangu mimi, hata niwe na nia njema, kuna watu wengi sana wanaweza kuichukulia katika hali ambayo wanaichukulia wao, kwa sababu wote tumekuwa katika mazingira tofauti na kila mmoja anajua anachokifikiria. Mimi sasa hivi nitasema no, mwingine atasikia yes, mwingine atasikia hapana, mwingine atasikia no, mwingine, yani kila mmoja ataichukua katika jinsi atakavyoichukulia yeye. Sasa ni muhimu tukawa tunakutana kama hivi kuweza ku clarify baadhi ya vitu, kuweza kusema kwamba mimi nilimaanisha hivi, nilikuwa nasema hivi. Kama nilivyosema, ni yangu ilikuwa ni njema, lakini katika sanaa kama hii nikimkosea mtu yoyote, hata kakaangu hapa sasa hivi nikamtakia heri ya siku ya kuzaliwa katika hali ambayo mimi nimehisi ni nzuri, ni sanaa katika level yangu mimi ambayo nahisi nimeifanya, naye akawa ameiona na akachukizwa na kile kitu ambacho mimi nimekifanya, sina budi kumwomba radhi kwa yeye kuudhiwa na lile jambo ambalo mimi nimelifanya. Kwa hiyo kwa posti yangu mimi ambayo mimi nimeiweka kuweza kumtakia Mheshimiwa Rais heri ya siku ya kuzaliwa, nikiwa na nia njema tu ya kuweza kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa, kama itakuwa imemkera yeye Mheshimiwa Rais, kwa sababu silijui, hajanitaarifu kuhusiana na hilo swala, kama itakuwa imemkera, mimi naomba nimuombe yeye kama yeye, kama baba yangu, Mheshimiwa Rais wangu, mmoja kati ya watu ambao wamefanya mambo makubwa sana na nawatakia heri sana katika mambo wanayofanya wao. Kwa hiyo yeye kama yeye, naomba nimwombe radhi kama hii picha ambayo mimi nimeiweka itakuwa imemkera yeye. Tukiachana mambo yote ya sheria, yani sheria ika pembeni, tunaongea tu katika hali ya ubinadamu. Kama kitu nimekifanya mimi ambacho nikiwa na address mtu moja kwa moja, nimekuaddress hata wewe mtangazaji sasa hivi ukakerwa na jinsi nilivyokuambia wewe, achana na sheria yote, either nimekosea kisheria, sijakosea kisheria. Kama wewe umekerwa kibinadamu, morally, sina budi kuja kukuomba radhi wewe kama wewe. Na ndio jambo ambalo mimi nikasema naomba nilifanye. Kama nilifanya publicly, sina haja ya kwenda kumwomba Mheshimiwa Rais radhi privately. Huko nilikolifanyia basi nabidi nitakuja nimwombe radhi huko huko yeye kama yeye, ili tukutane tu huko juu kwa juu, tuweze kuambizana kwamba jamaa, Mheshimiwa Rais, mimi nimelifanya hili jambo lilikuwa kwa nia njema, lakini sana kuomba radhi kama umeweza kukerwa na hili jambo langu. Na ndio maana nikasema ni muhimu kuweza kuwaita, kuweza clarify ni yangu ilikuwa ni njema. Achana na mambo yote ya sheria yake pembeni, mimi naongelea tu katika level ya ubinadamu kwa kumaddress yeye kama yeye. Vitu vingi sana vinatokea kama hivi miscommunication kwa sababu ya watu kutokuwajua watu wanaofanya mambo. Watu wengi sana, mimi wengi, siwezi kusema wote, wengi sana wananijua mimi kama mcheshi, wengi wananijua mimi kama ni actor, na katika eneo hilo la kunijua mimi kama mcheshi na actor, wengi wanaelewa nikifanya kitu nakifanya kwa nia gani. Lakini haimaanishi kwamba ni wote watakaelewa katika engo hiyo hiyo. Nimepitia jeshi, mmoja kati ya watu ambao wanaelewa law vizuri. Hata polisi wameweza kunionyesha ushirikiano mzuri sana. Mimi nimecooperate nao sana katika hali kubwa sana. Nadhani hata pale Central, hata ikitokea leo sina kesi, basi itakuwa ni sehemu ambayo hata nikipita mida ya lunch hivi nikiwa sina sehemu ya kula, naweza nikaenda kula pale Central. Nadhani na chakula kizuri sana, naweza nikawa napiga pale. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mimi naichukulia kama ni nyumbani. Kwa hiyo nitaenda kupigwa tu, niwekwe pale ndani, nitawekwa ndani kama home tu. Yani watu wanasema home sweet home, lakini nashukuru sana kwa kazi yao walioifanya nzuri. Wao kama wao naweza nikawaruhusu wakaweza wakafanya kazi yao, na naomba pia maswali yenu ambayo mtakayoleta yasije yakavuruga mambo yaliyopo mpaka sasa hivi, kulingana na kwamba ndugu zenu mimi mwenyewe napenda kuwepo uraiani. Kwa hiyo tusije tukaulizana maswali ambayo yakasababisha mimi nikaenda kule nikaanza kumpigia simu Papii Kocha na TID kuuliza kuhusiana na ushauri wa kukanda nifanye nini. Mambo naweza tukaepua kidogo. Na msiofu, tuko level ya juu sana hapa tulipokaa. Kwa kama kuna ex wangu yote anataka ingia hapa vuruge vuruge mambo, sidhani kama ashapata nafasi hiyo. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi na vifaa vyenu. Nyie kweli na amani, ulizeni vitu vyovyote mnavyotaka kuuliza. Nashukuru Mungu labda nimefanya choice nzuri sana za wasichana waliotoka na waweze wakaja hapa wakapiga makelele na kuvuruga mambo. Ingawa mapenzi bado hatuwezi kujua. Anyway, naweza nikaruhusu kama kuna maswali yoyote na jambo lolote kaweza kuniuliza.
Karibu.
Yeah. Wakati Idris unakabiliwa na hizo tuhuma, tumeona tena ni jana umeposti tena picha ya Mkapa. The same same kama ulivyofanya hivyo, umeonyesha nani yake pale, sura yake, lakini huku chini ni wewe. Sasa huhofii tena inaweza ikakuongezea makosa mengine?
Hatujajua kama unasema ni kosa. Umeshanipata kama tulivyosema. Sitaweza comment kwenye swala zima la sheria na kosa.
Mimi niliongea kwenye swala la kiubinadamu. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo sitegemee unavyolisema wewe, lakini kama ukilisema wewe unavyolisema basi unaoneka katika hali nyingine ya tofauti kidogo. Ina maana nikitoka hapa nishuke tu hapo nje niambie, ah, basi unajua jambo gani linaendelea, twende kama kawaida. Hapana, sitegemei kama unavyosema wewe. Yeah.
Swali jingine jamani.
Naelekea nimejibu vitu vyote kabla ya kuulizwa. Hii ni hali nzuri sana.
Kuna swali jingine?
Labda mambo ya ex wako.
Hata kama jambo jingine ambayo yalihusiana na mambo haya, lakini mnataka ufafanuzi, mnaweza mkauliza.
Ex wangu. Ukiachana tu na jambo moja tu la kwamba na washauri tu labda mkifanikiwa kushikwa, hasa hasa kwa wanaume, mwe mna practice sana kuikamata sabuni kabla haijadondoka chini kabisa. Ni swala ambalo ni zito, isije katua kabisa chini. Sasa walioelewa wameelewa. Sabuni isifike chini. Ikidondoka kule, ukienda kwenye mabafu ya jela, sidhani kuna sabuni nyingi sana chini, hamna mtu anaziokota. Nadhani mtajua ni kwa nini. Kuna swali lolote?
Sawa, nadhani kama hamna swali, sisi tuweze kuwashukuru kwa kuweza kufika. Nadhani mmepata clarification. Tulipokea simu nyingi sana, watu wengi walikuwa wanapiga simu kuuliza maswali, lakini tukasema kwamba tutatafuta the right time ya kuaddress the whole issue ili kuweza kupata kwa pamoja hivi tupate clarification moja, and I hope amejibu maswali yote ambayo mlikuwa mnayo, na baada ya hapa tunaweza tukaendelea vizuri tu na ratiba zetu zingine.
In case of maswali, kama kuna maswali ya nyongeza, ziada na vitu kama hivyo, hata tukitoka hapa baadaye, kuna meneja yangu hapa Dr. Ulimwengu, kuna lawyer wangu ambaye yuko Elia Rioba, kuna lawyer wangu mwingine anaitwa Ben Shabakaki. Hao ni watu ambao mnaweza mkawauliza kwa wana statement bora zaidi ya kuongelea kuhusiana na jambo kuliko nikiongea mimi mwenyewe kama mwenyewe, kwa sababu itakuwa sio rahisi kuweza kunipata kwenye vitu kama hivyo sometimes. Kwa hiyo kama kuna chochote mnaweza mkachukua mawasiliano yao pamoja na Krantz hapa, mkaweza kupata yale majibu ambayo mnahitaji. Yeah. Ni hayo tu.
Mimi nashukuru sana jamani. Mwana kazi njema.
Shukran sana.